For the public consumption. Gene Man is here.
Top Charts Africa wameachia takwimu ya wasanii kutokea hapa Afrika pamoja na matamasha makubwa ambayo wametumbuiza ndani ya Afrika na nje ya Afrika na kuwa na mwitikio mkubwa sana, lakini pia kuingiza kipato kikubwa cha fedha. So takwimu hii Top Charts Africa wametengeneza ni top 20 ambayo wameweza kuitengeneza kulingana na ripoti mbalimbali ambazo wamezikusanya kupitia Box Score Reports, Touring Data, Bloomberg, Poster, Official Concert Ticket, Tracking System. So haya ndio maeneo matatu ama manne ambayo wameweza kuzipata takwimu hizi mpaka kutengeneza kuanzia msanii ambaye amepata rank ya kwanza hadi ya mwisho kulingana na tamasha husika, lakini ni takwimu pia ambayo wameiachia kulingana na data ambavyo wamezipata. So kuna baadhi ya matamasha ambayo hayajajumuishwa hapa, lakini kwa wale ambao wameweza kuyapata ndio wametengeneza hii top 20. So kwenye hii listi wanamuonesha msanii husika, venue pamoja na taifa ambalo ameweza kutumbuiza, tickets ambazo ziliuzika, lakini pia revenue ama kipato ambacho kiliingia kwenye tamasha husika. Nafasi ya kwanza msanii Burna Boy amekaa hapo kupitia venue itwayo La Defense Arena huko Paris, Ufaransa, na tickets ambazo ziliuzika kwenye tamasha hilo ni tickets 36,585, na kiasi cha fedha ambacho kiliingizwa kwenye tamasha hili ni dola milioni 2.8. Msanii huu pia ameshika nafasi ya pili kwenye venue ya Madison Square Garden, New York nchini Marekani, na hii ni tamasha ambalo tickets zilizouzika zilikuwa ni 13,586, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola milioni 1.5. Burna Boy One More Time ameshika nafasi ya tatu kwenye venue to Ziggo Dome, hii ni Amsterdam huko Netherlands, na tickets ambazo ziliuzika hapo ni 17,000, na kwenye tamasha hili msanii huyo aliingiza kiasi cha fedha dola milioni 1.564. Burna Boy ameshika pia nafasi ya nne, na hii ni Capital One Arena, Washington DC nchini Marekani, na tickets ambazo ziliuzika kwenye venue husika ni 14,688, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola milioni 1.4. One More Time kwenye nafasi ya tano, Burna Boy amekamata hiyo, na ni tamasha ambalo alitumbuiza O2 Arena, London, Uingereza, huku tickets ambazo ziliuzika ni 15,165, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia hapo ni dola milioni 1.3. Burna Boy ameshika nafasi ya sita na sehemu ambayo imetajwa imejumuishwa hapa ni BMO Stadium, Los Angeles, California nchini Marekani, na tickets ambazo ziliuzika hapo ni 10,684, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola milioni 1.224. Wizkid ameshika nafasi ya saba na ni kupitia tamasha la Madison Square Garden ambalo alitumbuiza New York nchini Marekani. Tickets ambazo ziliuzika ni 12,901, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola milioni 1. Wizkid One More Time nafasi ya 8, O2 Arena London, Uingereza. Tickets ambazo ziliuzika ni 16,938, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingizwa ni dola 958,000. Burna Boy amerudi kwenye nafasi ya 9 ambapo hii ni State Farm Arena venue ambayo inapatikana ATL Georgia nchini Marekani, ambapo tickets zilizouzika ni 12,753, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia hapo ni dola 905,000. Burna Boy One More Time ameshika nafasi ya 10. Hii ni Oakland Arena, California nchini Marekani, ambapo tickets zilizouzika hapo ni 9,436, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 885,000. Nafasi ya 11 ni Davido, na hii ni Capital One Arena venue inayopatikana Washington DC, USA. Tickets ambazo ziliuzika ni 8,577, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 884,147. Asake ameshika nafasi ya 12. Msanii alitumbuiza Barclays Center, New York nchini Marekani. Tickets ambazo ziliuzika kwenye tamasha husika ni 8,464, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 866,000. Burna Boy amerudi tena kwenye nafasi ya 13. Msanii huyo alitumbuiza sehemu itwayo Al Stadium, hiyo ni Zurich, Switzerland, na tickets ambazo ziliuzika ni 8,827, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 822,939. Burna Boy One More Time nafasi ya 14 alitumbuiza sehemu itwayo Addition Financial Arena, hiyo ni Orlando, Florida nchini Marekani, na tickets ambazo ziliuzika hapo ni 7,137, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 636,923. Davido nafasi ya 15 Alitumbuiza State Farm Arena ATL Georgia nchini Marekani na tickets ambazo ziliuzika ni 11,246, kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 599,343. Burna Boy amerudi nafasi ya 16 na hiyo ni American Airlines Center, Dallas, Texas nchini Marekani. Venue husika, tickets ambazo ziliuzika ni 6,050, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 559,332. Burna Boy msanii huyo pia nafasi ya 17 ameshika na kupitia tamasha ambalo alihusu Climate Play Arena, hiyo ni Seattle kwa Washington DC nchini Marekani, and tickets ambazo ziliuzika ni 5980, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 495,533. Nafasi ya 18 ameshika pia ambapo alitumbuiza Rogers Palace, hiyo ni Alberta, Canada. Tickets ambazo ziliuzika ni 6,770, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 450,087. Nafasi ya 19 pia ameshika hapo, na hii ni 3 Arena Dublin, Ireland. Tickets ambazo ziliuzika ni 7,504, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 378,802. Tiwa Savage ameshika nafasi ya 20 O2 Academy Bristol, London, Uingereza, ambako alitumbuiza kwa tickets kuuzika 5,300, huku kiasi cha fedha ambacho kiliingia ni dola 344,500. Na kama nilivyokuambia, Top Charts Africa wamepata takwimu hizi kupitia data ambazo wameziobtain kwenye touring data, Powistar official concert ticket tracking, lakini pia Bloomberg kulingana na takwimu ambazo walikuwa wanazitoa kwenye matamasha husika. So hao ni wasanii kutokea Afrika ambao wameweza kuhusu kwa mwitikio wa mashabiki kwenye venue husika, lakini pia kiasi cha fedha ambacho waliingiza, na imeelezwa kuwa takwimu hii imeonyesha kiasi kikubwa cha fedha ambacho kimeweza kuingia kwenye matamasha husika, licha kuwa ni matamasha mengi tu ambayo hayajaorodheshwa hapa ambayo Burna Boy ametumbuiza nje ya Afrika, licha kwamba ameweza kuongoza kwa asilimia kubwa sana, lakini sehemu kama London Stadium na venue zingine ambazo ziko na idadi ya mashabiki zaidi ya 40,000 mpaka 30 hazijajumuishwa hapa. Same to Wizkid Air ambaye O2 Arena ali sold out zaidi ya mara tatu. Haya hazijajumuishwa takwimu hizo zote hapa, ni takwimu moja tu ambayo imeweza kujumuishwa O2 Arena kwa msanii Wizkid, same to Davido ambaye ametumbuiza maeneo mbalimbali nje ya Afrika ikiwemo Accor Arena, lakini takwimu hizo haijajumuisha sehemu husika. So hii ni kulingana na data ambazo wameweza kuzipata katika venue husika, licha kwamba sio zote, lakini hivi ndivyo ambavyo Burna Boy ameweza kuwakimbiza wasanii wote wakubwa wa Afrika, Wizkid, Davido, Asake and Tiwa Savage. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SNS Mini Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.